Hajar alipokuwa akitunukilia hiyo kauli ya hao wenye kusema hivyo kwamba yafaa au yajuzu kuzusha dhikri isiyo kwa maadhuri katika swala, hapa hakusudii kwamba yajuzu kuhusisha dua ambayo haikupokewa na kuidai kwamba dua hiyo ina fadhila, bali anachokusudia ni kujuzu kuomba dua katika swala kwa kile ambacho mtu anakitaka, pasi na kukifunga na mahali fulani au kukifunga kwa mtindo fulani au kwa idadi fulani. Yafaa, sote sisi tunasema hivyo kwamba yafaa ukaleta dhikri fulani, uradi fulani katika swala, ukawa muomba Allah subhanahu wa ta'ala akutengenezee dunia yako na akhira yako, akutengenezee familia yako, akutengenezee wewe mwenyewe, akukinge na shari fulani unayoogopa. Yafaa akukinge na maradhi fulani, akupe elimu katika milango fulani, akufungulie maarifa kwenye jambo fulani, akusaidie juu ya msiba na mtihani fulani, akupe subra. Yafaa. Hili ndio alizungumza Al-Hafidh bin Hajar, wastudilla bihi ala jawazi ihdathi dhikrin fi salati ghairi ma'thurin, kuzusha dhikri katika swala isiyokuwa imepokewa waweza kuileta, lakini hakusudii kwamba yafaa kuzusha kitu fulani katika swala au dua ukaidai kwamba hii ndio dua bora ndani ya swala. Wewe bwana, ukitaka kumaliza kila kitu, simama katika swala uombe dua fulani, ukaizusha dua yako, kama wanavyofanya baadhi ya waganga wa kienyeji hivi leo wakitumia jina la dini. Dua hiyo, amka usiku saa 8, tawadha vizuri, elekea kibla, kabla hujafanya kadha sema kadha, maneno fulani mara kadhaa, utaona maajabu yako. Kadhabu wallahi, muda wa kuwa si katika yale ambayo yamepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haifai kuhusisha na hiyo fadhila, kuhusisha na hali fulani na idadi fulani, haitafaa. Lakini mutlaq dua, ukamwambia mtu amka usiku, simama, omba haja zako, swali, uombe katika swala, ni jaiz, ni jaiz. Hakuna anayesema haramu kwamba ni lazima useme rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Usiposema hivyo mzushi, hakuna anayesema hivyo. Tumeelewana? Kwa maneno ya Al-Hafidh bin Hajar yamesimama katika upande huo. Kwa hiyo kisa kile cha Rifaa ibn Rafi' az-Zuraqi kimesimama kutupa hoja katika upande sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kufaa kuleta adhkari katika swala na adhiya ambazo ni ghairu ma'thura ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ni jaiz. Lakini upande mwingine tunaona kwamba aha, kumbe yale maneno aliyotamka ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyapitisha. Sasa hayo yako wewe ukayafanya kwamba ndio huu ndio utaratibu hapa, ni nani aliyepasisha? Haya, tujalie sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, turudi katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba katika mwenendo wake yeye linapokuwa jambo la kheri yeye hulipitisha. Sasa hayo hilo lako unalileta kwamba kuna dua fulani hiyo umekuijaza na shehe wako, kila unaposimama unapofungua swala Allahu Akbar, alafu wasoma hiyo dua uliopewa na shekhe wako uliokabidhiwa, hapo wewe utakuwa mzushi tu. Wewe ni mzushi katika hilo. Tumeelewana? Kulihusisha. Kwa nini? Kwa nini utakuwa mzushi? Kwa nini Rifaa hakuwa mzushi? Huyu awe mzushi. Kwa nini? Mbona tuna uonevu, tuna ubaguzi? Au kwa sababu ile Mwarabu? Umeelewa kwa. Wale upande mwingine, upande wa pili wanaosema haifai isipokuwa ulete maneno maathuri katika swala, hoja yao ni pale iliposema Mtume swalla sallama kwamba hii ni swala la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, haifai ndani yake, hayasilii ndani yake katika hiyo swala, haisilii katika hiyo swala kitu chochote katika maneno ya watu.
Wakasema kuomba dua kwa isiyokuwa maathuri katika maneno ya watu ni jambo lisilofaa, na miongoni mwa waliosimamia msimamo huo ni al-Imam Shawkani katika kitabu chake kinachoitwa As-Sailul Jarrar, juzu ya kwanza ukurasa 238 kwenye As-Sailul Jarrar, kama vile alivyokuwa na Nailul Awtar, ana As-Sailul Jarrar almutadaffiq ila kiendelea, kwa maana ni as-sail, mumbu huo. Kwa pameeleweka hapo? Ushaelewa tatizo liko wapi baina yetu sisi tunaosema kwamba as-sunnatu taqririya imefikia ukomo baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam wa baada ya inqita'i alwahi, kwamba hapo ndio sunnatu taqririya imefika mwisho, na baina ya wale wanaosema kwamba inaendelea maadamu kuna amali ya kheri imekuja, basi sisi tutaangalia inaingia wapi katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, inaafikiana au haiafikiani? Ikiwa inaafikiana, basi itakuwa hiyo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaendelea, hata kama itaitwa bid'a, basi ni katika upande wa kilugha tu. Sisi na wao tutapishana kwenye nukta gani? Alafu ushahidi wao ni vitendo vilivyofanywa na maswahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika asri, katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ushahidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akavikubali. Nataka tuende kwa musharaka. Nani ana majibu mazuri ambaye kaelewa nukta hii hapa? Hapa mimi bwana, hapa sasa nimeelewa hapa kwamba aha, shida kumbe iko hapa. Au bado mmeelewa? Basi ndio mtu maelezo, umeelewa? Sio umeelewaje? Na hemlet maelezo kama unayo. Kaa tu hapo, ngoja kuletea mic. Itabidi tuende hivi tu au tukuache. Haya, nachouliza hivi, tofauti sasa iko wapi baina yetu sisi tunaosema kwamba hii sunnatu taqririya imekoma katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa kwake jambo limeisha, na baina ya wale wanaosema kwamba hapana, hili bado jambo hili ni endelevu, linaendelea, na ushahidi ni haya matukio ambayo waliyafanya maswahaba, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakubali. Sisi na wao tutapishana kwenye lipi? Kwa mujibu wa haya maelezo tuliyotaja. Je, haya matukio tunayotaja inawapa nguvu au kuna mahali wao hawajaelewa?
Sehemu ambayo itakuwa wao hawajaelewa ni katika upande wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yale aliyoyasema au yale aliyoyatenda ni dalili pamoja na yale ambayo wameyafanya maswahaba ridwanullahi alaihim au wameyasema maswahaba, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akayatuza akayakubali, basi inakuwa ni dalili kama ilivyokuwa dalili kauli zake bwana Mtume na matendo yake bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hawa ni kwamba hawajajua siri kwamba kule kutuza kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo ile ni dalili ya kisheria kama vile kusema kwake na kufanya kwake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hawajajua kwamba hii nayo ni dalili. Sasa yale yaliyofanywa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa baadhi ya masahaba kumalizika, ile haitalinganishwa na yale wala haitakisiwa na yale, kwa sababu ile ilikuwa ni dalili ya kisheria na zile zilikuwa ni zama za kuweka sheria. Sasa zama za kuweka sheria zimeshakwisha na mlango ushafungwa, nilivyofahamu mimi.
Umeelewa? Barakallahu fik. Kwa maana kwamba buku limefungwa, kama ni kesi ishamalizwa. Sawa? Ule wakati wa kuweka sheria ushapita. Hakuna ibada mpya ambayo ataileta mtu kisha ibada ile iwe ni neno. Maana tunasema ibada kwa sababu ibada mafuhumu yake ni pana. Kwa hiyo ukachukua neno ukaitakidi kwamba hili ni ibada au mfumo fulani ukauweka ukaitakidi kwamba hapa Manake unakusudia qurba, kujikurubisha kwa Allah, unakusudia taa katika jambo hilo, unatarajia thawabu. Ukishafanya hivyo, hata kama ni jambo la ada, likishakuwa na athari, kwa maana kwamba ukaliweka mahali pa ibada, kwa kuwa wewe katika hilo ndani yake kuna athari inayopatikana. Athari ni kutaka kujikurubisha kwa Allah na kutarajia thawabu kwa lile jambo lenye kwa dhati yake, kwamba hili nalifanya ibada na nafanya hii qurba. Ukishali, hakuna baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu anayekuwa na mamlaka ya kuweka mambo kama hayo. Wakati wake ushapita, na wakati wa sheria, kutungwa sheria ushapita. Sheria haitungwi katika Uislamu kwamba kuna ibada nyingine hii hawakuifanya hii na hii nayo pia, lakini hii nayo yafaa, hii tuangalie itakuwaje hapa, hii kwa ina shida gani? La, katika sheria ya Kiislamu jambo hilo au utaratibu huo haupo na umeshafungwa. Paadhiniwe, alafu tutaendelea insha Allah.
Ilikuwa anaomba katika maelezo yake kwamba wastudilla bihi ala jawazi ihdathi dhikri, kwamba pametolewa dalili kwa hadithi hii juu ya kujuzu kuzusha dhikri katika swala ambayo ni ghairi maathuri, ambayo haijapokewa, kwa maana haikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa idha kana ghaira mukhalif lilma'thur, sasa yule sahaba alileta dhikri ambayo haiko, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikubali, na tulizoea kwamba ikiwa hivyo maana yake sisi tutaifanya ile aliyosema yule sahaba kwa sababu imekubaliwa ni katika sunna. Sasa mbona Ibn Hajar kama kuna ruksa tena ya kama mimi sasa nilete dhikri nyingine, hata katika ufafanuzi uliotoa nimeelewa hivyo kwamba
Lakini nasema itakapokuwa haipingana kile iliyopokewa.
sasa ndio haya maelezo kwamba akisema inajuzu ihdathi halafu haipingani na kilichopokewa. Kwa hiyo nitacholeta mimi sasa ni kipi?
Sasa kuna mahala katika swala hili lazima ifahamike pia, kwa sababu watu wa bid'a naita watu wa bid'a kwa sababu wao huyapenda sana yale mambo ya bid'a wakayaacha yale yaliyopokewa, na bila shaka wale watu wa bid'a huwa wanapenda kudandia dandia vitu vidogo vidogo kama hoja kwao. Ndani ya swala kuna sehemu ambazo huruhusiwi wewe kusema ila kile ambacho kimewekwa. Yaani mfano, huwezi ukaleta tashahudi yako ukatunga maneno yako ukaita tashahudi, tumefahamu? Au katika sujudi ukaacha utaratibu ule alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta zile tasbih. Mfano katika sujudi, subhana rabbiyal a'la, ukaacha kabisa, ikawa wewe husemi. Unaposujudu kuna dua yako nyingine unaileta, itakuwa si sawa. Na ndio maana wanawachuoni na Sheikh Fauzani na wengineo hafidhahumullah na wengine waliofariki rahmatullahi ta'ala alayhim, wanaeleza unapokuwa katika sujudi, pamoja na kwamba unaruhusiwa kuomba dua yako, ukaomba kheri, ukaomba Allah akupe kheri au ujikinge na shari, lakini kwanza leta ile maafuri. Usiache kusema subhana rabbiyal a'la, sema kwanza, ukishamaliza lete maombi yako. Umeelewana? Hili alilozungumza Al-Hafidh halionyeshi kwamba sasa wewe waweza ukaleta adhkari zako nyingine mbali kinyume na zile zilizofundishwa, ila pale sehemu ambapo pana itlaq, kwamba hapa dua sasa au maombi hapa na adhkari ni mutlaq, lete. Lakini pia usije ukahusisha kwamba hii ndio bora zaidi. Sasa hii ndio bora zaidi kusema mahali fulani. Kwa mfano, ukawaambia watu kwamba unaposujudu sasa wewe sema mara saba ya Latif ya Latif ya Latif, alafu uone kazi yake, ukawa umelihusisha hilo na mahali pale, hili inahitaji dalili. Lakini mutlaq tu kwa kumdhukuru Allah na mengineyo katika sehemu ambapo mlango wa kuleta kingine umeruhusiwa, kwa sababu si kila sehemu uweze kufanya kingine, au kaweka badala ya Fatiha tu kitabu kaweka kitu kingine.
Au baada ya kusoma sura, badala ya kusoma sura katika Qur'ani ukaleta maneno mengine. Naeleweka sio? Kwa mfano, baada ya sura al-Fatiha, badala ya kusoma Fatiha ukaanza kusoma labda salatu ala nabii, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 20, mara 30, mara 100. Nini? Si Ibn Hajar amesema wastudilla bihi ala jawazi ihdathi dhikri. Mmenielewa? Hawa mjaelewa? Acha tuendelee. Kuna maneno mazuri ya kulitengeneza jambo hili na kulikamilisha insha Allah. Baada ya tukio hilo au baada ya mambo hayo mawili niliyotaja, hadithi ya Rifaa na hadithi ya Ibn Umar, tukio jingine ambalo nimependelea nilitaje leo na kulitolea maelezo ni tukio la Bilal bin Rabah radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye alikuwa yeye kila baada ya kujitaharisha, baada ya kutawadha, huwa anaswali rakaa mbili. Hadithi imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Bilal wakati wa salatu al-fajr, baada ya sala al-fajr ile, akamwambia ya Bilal, hadithni bi arja amalin amiltahu fi al-islam, nihadithie, nisimulie amali ambayo unaitarajia zaidi, nisimulie unaitarajia zaidi katika amali ambayo uliitenda wewe katika Uislamu. Ni amali gani ambayo wewe hii unaitarajia sana umeifanya katika Uislamu? Ipi? Fa inni sami'tu daffana alayka baina yadayya fil janna, kwa sababu mimi nimesikia kugonga kwa viatu vyako, mchakato ule wa viatu vyako mbele yangu katika pepo. Nasikia unatembea katika pepo. Huyo Bilal huyo. Qala ma amiltu amalan arja indi anni lam atatahhar tuhuran fi sa'ati laylin aw naharin illa sallaytu bidhalika at-tuhuri ma kutiba li an usalli. Akasema Bilali, sijatenda mimi amali yoyote ninayotarajia kwangu isipokuwa ni kwamba mimi sikuwahi kujitaharisha katika wakati wowote wa usiku wala mchana, isipokuwa ninaswali kwa tahara hiyo kile ambacho nimeandikiwa mimi, Allah amenikadiria mimi katika kuswali. Na swali, ukishachukua tahara nasimama na swali. Tumefahamu? Wao wanaeleza na wanasema, unaona Bilali kafundishwa na nani kuswali swala baada ya kujitaharisha? Huoni kwamba masahaba walikuwa wakizua na wakifanya mambo ambayo hawakufundishwa, lakini maadamu kuwa ni mambo mazuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyakubali. Kwa hiyo hiyo ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyakubali mambo mazuri yanayokuja, hata kama hakuyafundisha, hata kama hakufanya, lakini kwa kuwa ni zuri analikubali. Hivyo ndio wanavyotuambia sisi, msikatae tu kila jambo, bid'a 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 bid'a, msiseme hivyo. Muangalie, je, jambo lenyewe ni zuri? Kama ni zuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilikubali. Ona hapa amemkubalia Bilal. Wapi Bilal ametoa swala hii? Wapi? Tena wanazungumza kwa inadi na kujipiga vifua kabisa, kana kwamba wamepata hujja kubwa kabisa. Sasa majibu katika hili, sisi tuwaambia kwamba kuswali rakaa mbili, kuswali rakaa nne, kuswali rakaa sita, ukiacha zile za rawatib, hizi ni katika sunna ambazo ni mutlaqa, katika sunan almutlaqa, sunna ambazo hazikufungwa. Mtu anaweza kuswali wakati wowote maadamu analinda ule utaratibu uliowekwa katika ibada ile. Ukasimama ukaswali rakaa mbili, muda wa kuwa sio wakati uliokatazwa, unanielewa? Ukaswali wewe rakaa zako mbili, kila unapo Patwa na jambo au kila unapopata fursa wewe waswali, unakwenda kutawadha, umerudi ukaamua kuswali, inaruhusiwa katika sheria, haijakatazwa maadamu umebaki katika kaifia na ule mitindo na namna aliyoweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni nukta ya kwanza. Kwa hiyo ni katika sunna ambazo ni mutlaq. Na kuwa sunna yaswaliwa baada ya udhu, hili si jambo kalizua Bilali ibn Rabah, hajalizua. Kwani nyinyi hamjaisoma hadithi ile ya Humran maula Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu? Hadithi ile Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu alipoonyesha udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema man tawaddaa nahwa wudhu'i hadha, yoyote atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, la yuhaddithu fihima nafsahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hamjaisoma hadithi hiyo? Sasa Bilal ilikuwa ijua hadithi hiyo. Kadhalika hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min muslimin yatawadda fayuhsinu wudu'ahu thumma yaqumu fayusalli rak'atayn muqbilun alayhima biqalbihi wa wajhihi illa wajabat lahu aljannah. Alhadith akhrajahu Muslim. Anasema Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna Muislamu yoyote atakayetawadha akaufanya vizuri udhu wake kisha akasimama akaswali rakaa mbili akiwa ni mwenye kuelekea kwenye rakaa mbili hizo kwa moyo wake na uso wake, ameelekea moja kwa moja, illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa imemwajibikia yeye pepo. Kwa hiyo suala la yeye kuna kutawadha na kuswali hakuzusha yeye, tayari mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo. Yaani kwamba hata kama ilikuwa Bilali hajafanya hivyo, bado sisi sunna hiyo tuko nayo, kwa sababu ameisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Uthman bin Affan, na hadithi mwaisoma hata kwenye Al-Maqdisi katika Umdatul Ahkam pia kaitaja. Mwaijua hadithi hiyo, hadithi ya kuswali rakaa mbili baada ya kutawadha, baada ya kujitaharisha, ipo. Sasa kazusha nini hapo? Mnaelewa? Lakini au hamjaelewa? Bilali kazusha, kwa nini kaswali rakaa mbili? Au kule kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam nimekuona, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona, inasemekana katika Lailatul Isra, wengine wasema hivyo, wengine wasema ni ndoto. Nimesikia mimi kugonga kwa viatu vyako mbele yangu katika janna, au kusema maneno haya. Lakini kama ni sunna ya kuswali baada ya kujitaharisha au baada ya udhu, hilo jambo lipo. Hadithi mbili tu hizo zinatosha ya kuthibitisha kwamba jambo hili lipo. Na kwa hili na kwa hadithi hii ndio alifahamu Bilali akafanya hivyo, bali pia amefahamu Khubayb bin Adi wakati alipotaka kuuawa, kwa sababu wajua kwamba ukiswali kumbe baada ya kutawadha ukaswali wasamehewa madhambi yako. Kumbe baada ya kutawadha vizuri ukaswali wastahili kwenda peponi. Khubayb bin Adi anasema acha nitumie fursa, maana mimi nauliwa sasa hivi, na mimi ngoja niswali vizuri kabisa, pepo iko mbele yangu. Kwa hiyo akalifanya hili kwa sababu tayari wanajua kwamba kuna maelekezo na kuna sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili. Tumeelewana? Kwa hiyo hawakuanzisha ibada mpya kwenye nafsi zao. Kwa hiyo vitendo, jambo la pili, vitendo vya maswahaba vimeshangaa juu ya kukubali na kukiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kitu kingine, vitendo vyao vimefanyika kabla ya kuteremka aya ya kukamilisha Uislamu, kukamilika dini na kutimia neema. Ama baada ya aya ya kukamilika dini, Kwa yale ambayo wanayafanya masufi, watajuaje kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakubali hayo au hapana? Wao watajuaje? Hili ni swali muhimu sana, na ndio maana ukiangalia hata mtujali, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkubalia Bilal, amemkubalia Rifaa ibn Rafi, amemkubalia Khubayb juu ya vile alivyofanya, ambapo hakufanya bid'a, amefanya jambo ambalo lipo katika sheria, yeye mwenyewe amelizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa yeye amewakubalia wale, huoni kwamba pale alipomkatalia Al-Bara ibn Azib katika maneno kwamba kuna ushahidi wa kuwa haifai mtu kwenda isipokuwa kwa lile ambalo atakuwa amelikubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati huo ushapita, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo. Ni nani atakayekuthibitishia jambo hili lafaa halifai? Hebu angalia maneno aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anapokuwa amelala, anapotaka kulala, ameshakaa katika godoro lake, basi aseme maneno haya katika maneno amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Anamfundisha Al-Bara bin Azib. Al-Bara bin Azib akasema mimi nikawa nayatalii na najikumbusha maneno hayo na yasoma soma tena, nikawa nasema wa birasulika alladhi arsalta. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la wa binabiyika alladhi arsalta. Hebu niambie kwamba kwa maneno haya sasa kayazungumza wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, nani angemwambia la? Aya ipi ingemwambia la? Hadithi ipi ingemwambia la? Hamjanielewa? Yaani tuyachukue maneno haya sasa tuyatoe katika aslu ya tashri'. Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo. Badala ya kusoma Al-Bara bin Azib wa binabiyika alladhi arsalta, na baada ya kusema hivyo akasema wa birasulika alladhi arsalta, ni nani angemwambia la? Kwamba hapana, si wa binabii wa birasulika wa binabiyika, ni nani? Sasa wewe atakwambia nani ikiwa hakuna wa kumwambia la Al-Bara bin Azib? Wewe nani atakayekwambia la? Utakwambia kwani rasuli na nabii ndio hivyo tena, rasuli ni aam. Utaanza kuleta mambo ya nahwu hapo na sarfa, utazileta balagha, angalia mantiq, utaleta maneno mengi kil kathir ili upate kulipasisha lako kwamba hili lafaa. Nani angekupitisha kupitisha jambo lako? Sasa angalia maneno ya wanawachuoni katika jambo hili. Al-Imam Al-Qastallani rahimahullah ta'ala, ambaye ameisherehesha Sahih al-Bukhari, kitabu chake kinaitwa Irshadu Sari, katika juzuu ya 5 ukurasa wa 165 anasema maneno, na vile vile katika ukurasa wa 300 juzuu ya 6 ukurasa wa 314 anasema wa inna ma sara fi'lu Khubayb sunnatan, na hakika hapana vingine kimekuwa kile kitendo cha Khubayb ni sunna, li'annahu fu'ila dhalika fi hayati ash-shari'i sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu limefanyika hilo katika uhai wa mwenye kuweka sheria sallallahu alayhi wasallam, fastahsanahu wa aqarra, akaliona zuri hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam na akalituza akalikubali. Umeelewa? Anasema nini imamu? Anasema kwa sababu hilo limefanyika katika wakati wa nani? Wa yule mwenye kuweka sheria. Ndio maneno yake, anasema wa inma sara fi'lu Khubayb sunnatan, na hakika hapana vingine kimekuwa kitendo cha Khubayb ni sunna. Kwa nini kimekuwa ni sunna? Li'annahu fu'ila dhalika, kwa sababu kimetendwa hicho au limetendwa hilo fi hayati shari'i sallallahu alaihi wasallam, katika uhai wa mwenye kuweka sheria sallallahu alaihi wasallam, fastahsanahu wa aqarra. Sasa anasema hivi kwa sababu katika ile maelezo yamekuja kwamba yeye ndiyo awwalu man sanna. Sasa anasema al-Imam al-Qastallani wastushkila, na pameonwa mushkeli hapo, wastushkila qawlu, imeonwa mushkeli kauli yake kwamba kauli yake inatatiza pale aliposema awwal man sanna.
Idhi sunna, kwa sababu sunna inma hiya aqwalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa af'aluhu wa ahwaluhu, sababu sunna ni kauli zake Mtume sallallahu alayhi wasallama na vitendo vyake na hali zake. Wa ujiba, pakajibiwa kwamba hakuna mushkeli. Ni nini? Biannahu, kwa kwamba yeye fa'alahuma, ameyafanya hayo fi hayatihi sallallahu alayhi wasallama wastahsanahuma, kwa sababu hizo rakaa mbili amezifanya katika uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallama na akaziona kuwa ni nzuri. Kumbe ala, kinachozingatiwa hapa ni hayatu shari'i. Umefahamu eh? Uhai wa yule mwenye kuweka sheria ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya hapo hakuna jingine. Sasa ukitaka kujua kwa mfano kwamba hili jambo, utaratibu huu ni hujja, hujja yenye kuangamiza kabisa bid'a zote, kwamba kwa kuzingatia asru hayatu shari na kuzingatiwa asru tashrii, uhai wa yule mwenye kuweka sheria sallallahu alaihi wasallam, na enzi na zama za kuwekwa sheria, kwamba hapo ndio kwenye ukomo wa jambo hili, na baada ya hapo ukiyafanya masahaba ni jitihadati zao. Kama wakiwa ni katika makhulafa urashidun, basi sisi tutakiwa tufuate khulafa urashidun kwa sababu yao pia ni sunna. Katika ile taarifu ya sheria ya sunna iliyotaja mwanzo kwamba ndio itlaqu ya salaf, kama mnaikumbuka maelezo yaliyotaja kuhusu al-Imam Ibn Rajab kwamba sunna ni ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya itikadi, mambo ya ibada, mambo ya miamala, sunna yake yeye pamoja na makhalifa wake waongofu, hiyo inaingia katika sunna. Mmenifahamu? Kwa hiyo yatakayokuja baada ya hapo katika yale waliyofanya khulafa ar-rashidun, al-khulafa ar-rashidun, hilo limepita, ni katika sunna vile vile, mwenendo mwema ambao sisi tutakiwa tuufuate. Na kuna akwali nyingi za masahaba zenye kuhimiza hilo.